Mazuri, viazi na tomato, nimekuja na mazuri.
Mbali ya mitihani mizito ya lockdown, vijana wa Old Town wameweza kufaidika ndani yake na kujifunza mengi.
Mazuri, viazi na tomato, nimekuja na mazuri. Viazi na tomato, sijasahau dania na pilipili boga, muliojo mushuke, mie bado sijaenda.
Tumekaa sana mitaani, vibarazani, kaa tuna la kufanya. Tumekaa tu tukiangaliana tu kama sinema. Lakini lilivyotokea hili janga na hii lockdown, tukaona hatuna la kufanya, tutafanyaje? Na mabiashara yamefungwa. Tushazoea mama zetu enda sokoni kununua vitu, lakini na masoko akafungwa. Ikatujia fikra kuwa tukodishe mkokoteni tununue viazi, angalau tuwazungushie mama zetu hapa hapa mtaani wasiteseke.
Jirani majirani, nimekuja na mazuri, tomato na viazi na pilipili boga.
Nilifurahishwa na kuingiwa na imani kuwa licha ya hasara kubwa kuwapata jamii ya Old Town, COVID imeleta mwamko mkuu katika miji yetu.
Mimi ni katika vijana ambao tuko katika mtaa wa Makadara. Ndio, nimeamua kuanzisha biashara yangu. Biashara yangu ni viazi, tomato, vitunguu, nina vitu vingi kwa jumla. Na nimeamua kuanzisha hii biashara kwa ajili ya mama zangu, madada zangu, ndugu zangu wanaokwenda kununua vitu nje. Badala ya kwenda kununua nje, afadhali tupromotiane sisi kwa sisi. Naona? Na nimeanzisha hii biashara kwa pesa ndogo tu. Na mpaka leo alhamdulillah nashukuru biashara yangu inavyoendelea. Kikaa mkiwasubiri watu eti mheshimiwa fulani, mkubwa fulani aje awasaidie, hakuna kitu mtapata. Lakini kitu nawaambia, jukumu ni letu wenyewe. Au sio? Na kuanzisha biashara si eti mtu akupatie mradi mkubwa ama utake misaada kutoka kwa wakubwa ama utake ni kitu kidogo tu. Unaweza anzisha biashara yako hata kama kwa 5,000, unaweza anzisha mradi wako kwa kuuza samaki, biashara yote unaweza kufanya.
Vijana msiwache swala, hakikisha unaswali swala tano kwa siku bila kukosa. Ukifanya hivyo Mungu pia anakuona, atakusaidia. Lakini ukiacha swala, unaamka hujaswali na unalala pia hujaswali, hujamsujudia Mungu wako. Kwa hivyo lazima jambo la kwanza tumkumbuke Allahu Akbar. Tunaswali swala alfajiri, unaamka unaswali, unaamka kiamul lail unaswali, unamwomba Allah, inshallah Allah atatufungulia mambo yetu sote, jamil muslimin. Vijana tuamke. Alafu vijana, jambo la pili, tusikilize wazazi wetu. Wazazi ndo pepo ya dunia, na tusipowasikiliza wao sisi si kitu. Unaweza kufanya kazi ukafaulu, lakini una radhi za wazazi. Kwa hivyo tunaomba vijana tusikilize wazazi wetu ili tuweze kusimama nao kwa umoja na watusaidie.
Hii corona imeingia na uzuri wake na imeingia na madhara yake. Kama sasa kumetokea na ajira, kama sisi watu wa Kibokoni hapa ya kusafisha mitaa, na tukaambiwa kuwa tutalipwa kwa kila siku shilingi 616. Tunaomba kwa serikali pia isituache nyuma, ituendelee kutuangalia sisi, wasiwe ni wenye kutupatia kazi hizi tu peke yake za mwezi miezi miwili, na ikitokea na chance nyingine pia wasisahau kutuacha sisi pia, inshallah.
Mimi nawashauri vijana wenzangu waweze kuenuka, waweze kufanya kazi, waje waamue, naye Mungu Allah atawapa. Kila kitu ni kuamua. Utakosa kesho, mwisho utapata.
Alhamdulillah, hakika ni mtihani, lakini Mwenyezi Mungu maneno yake hayarudi nyuma. Inna ma'al usri yusra, kila jambo zito lina wepesi wake. Na saa hii ni wakati wa sisi wanadamu kushikamana, kuweko karibu na Mwenyezi Mungu. Hakika yote haya ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, na isiwe sababu ya sisi kukata tamaa na kumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu. Na pia imeleta faida nyingi kwamba vijana wameweza kuenuka kikazi, wameweza kufanya mambo mengi ambao vijana wetu kama hawa ilikuwa tunaona hawawezi, lakini kweli wakiwezeshwa wanaweza. Kwa hivyo tutafuteni njia ya kuweza kuwasaidia vijana kama hawa. Hakika wameanza mambo mazuri na yanapendekeza. Kwa hivyo kama sisi, kama nyinyi wenye kutusikiliza, tutafuteni njia ama mbinu za kuwasaidia vijana hawa ili wasijione wako pweke.
ama wametengwa. Hii ni wakati wetu sisi kushikamana, tusisahau yote haya ni mitihani. Kwa hivyo tuweni na wakati mzuri. Shukran.
Viazi na tomato sijasahau dania na pilipili boga muliojoshokene mi bado sijaenda. Haya basi,